Mchawi wa Dube yuko da. Na hawezi kuvuka maji. Weka mic wewe. Weka mic, tunahamia huku zote. Zote tunakuja huku. Guantanamo zote mpaka FA mpaka mechi za kirafiki. Haya, tuanzeni. Mungu Baba utanipa nini? Jamani, tuanzeni basi au nijiulize mwenyewe swali. Haya, Ali, umeonaje mchezo? Maana naona tuendelee. Najiuliza mwenyewe swali la kwanza. Ali, umeuonaje mchezo? Unakizungumziaje kiwango cha Prince Dube? Tuanzie kwa Dube. Kwanza asante sana. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, ametujalia pointi tatu za kwanza leo. Mechi ilikuwa ngumu na tumecheza na mpinzani mgumu na tupo katika kundi gumu. Nichukue fursa hii kwanza kipekee kabisa kuwashukuru sana mashabiki wanachama wa klabu yetu Young Africans wa hapa Zanzibar na ambao wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja hapa Unguja Zanzibar kuisapoti timu siku ya leo. Mechi yote kubwa kama hii inahitaji mchezaji wa 12 na leo hawajatuangusha. Tumeanza mechi kwenye intensity ya juu, tumetengeneza nafasi 4 dakika 15 za kwanza, goalkeeper wao akawa na mechi nzuri akazisave zote. Sio kwamba chance ilikwenda nje, zote zilikuwa on target. Ukienda kwenye takwimu sasa hivi utaona Yanga amemiss zile big chance zinazidi 4 kwenye mechi ya leo. Maana yake goalkeeper wao walikuwa wameamka vizuri. Lakini mashabiki wa hapa Zanzibar na ambao wamekuja kwenye mchezo wa leo walionyesha upekee wao, walionyesha utofauti wao. Licha ya timu kutengeneza nafasi, kipa ana save, lakini hawakuvunjika moyo. Wako mashabiki moment kama hizo wangeanza kuzomea wachezaji, wangeanza nini, lakini walisimama na timu. Second half tukarudi, pressure inazidi kuongezeka. Nyote mnajua Waarabu kipindi cha pili wanacheza dakika 30 tu, 15 wanajiangusha. Mungu akatujalia dakika 58 tukafunga goli la kwanza na likawa goli pekee. Mwenyezi Mungu ametupa tatu za kwanza. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunapongeza wachezaji wetu, tunapongeza makocha. Safari ndio imeanza. Yaani safari bado ndefu. Safari ndio imeanza. Na hata nilikuwa nawaambia mashabiki wa Yanga hapo nje tuna haki ya kufurahi leo, lakini safari ndiyo kwanza imeanza. Tulivyopambana kutengeneza ushindi wa leo, tunatakiwa tukafanye mara 4 mara 5 zaidi ya leo, kwa sababu mechi zinazokuja mbele ni ngumu pia. Tuna mechi na Al Ahly, tuna mechi na JS Kabylie hapa New Amaan Complex. Baada ya hapo tutakuwa na mechi nyingine za away. Kwa hiyo leo tuna saa 4 Singida anacheza na Belouizdad. Nitaangalia hiyo mechi. Siwadanganye, nitaangalia hiyo mechi saa 4.
Kwa nini? Kwa nini wakati haikuhusu?
Inanihusu Watanzania wenzetu hao. Yaani kufa kufaana. Mimi nishashinda, ni zamu yangu kwenda kuangalia. Nikimaliza leo, kesho Azam wapo Kongo, nitaangalia. Kwa Mkapa pia kuna mechi nitaangalia. Yaani nitafuatilia hatua kwa hatua. Tumefuzu 4, hatutaachana kwenye hii safari. Kila mtu tamfuatilia.
Anaingiza kwa Mkapa wanajua, lakini wao mcheze Azam na
Azam, Simba na Singida. Singida usiku wa leo anacheza na Gusa achia twende kwao. Nitachukua soda yangu nitaangalia. Kesho Azam, Kongoman Maestro Manyema yupo kule. Saa 10 kwa Mkapa. Hivi saa 10 saa 1?
Saa 10.
Saa 10. Fuatilieni vizuri. Saa 10 ile mechi au saa 1?
Saa 10.
Saa 10 eh? Saa 10 kwa Mkapa. Petro de Atletico Luanda wamekuja Dar es Salaam. Na hii mechi naweza nikawahi. Boti kama saa 3 hivi naweza nikawahi nikawashuhudia. Tulienda kule Angola marafiki zetu wale. Nikatazame kuna timu ya Tanzania afu kuna marafiki zetu wa Angola Petro Luanda tunataka Angola wamekuja.
Na kuna tawi kule.
Unajua Petro wana Brazil pia wana wa Brazil. Kwa hiyo kama hamjaona Brazil muda mrefu haina shida. Kama hamjaona wa Brazil nendeni kesho kwa Mkapa. Petro de Luanda. Unajua ukishinda afu ukisubiri wenzako kuna raha.
Kiukweli inna lillahi, lakini haikuanza na kwako.
So walikuwa wanafikiri sisi tunatangulia. Sisi tumetangulia mguu mzuri. Tunawasubiri sasa na wao. Naanza leo sasa nitakuwa yaani wa Tanzania kama muangalii mechi, pitieni kwenye peji yangu. Nitakuwa natoa update kila dakika. Kila dakika natoa update, kila dakika nitakuwa natoa update leo mpaka mechi imalizike. Hili jambo ni jambo la kitaifa ambalo tunalo mpaka mwisho.
Sawa. Ali, kwa ushindi huu wa leo bado kundi lenu mnabaki kuliita la kifo au kuna namna mmebadilisha?
Hili kundi ni la kifo, ni kundi gumu. Je, ni kishai. Kundi la kifo ni kundi gumu. Lakini kauli mbiu yetu tuliwaambia tunakuja hapa Guantanamo, Waarabu wachaguane mmoja wa kwenda na Yanga kwenye hatua Ya robo fainali. Mmoja huyu kashachechemea leo, tushampiga shoti mechi ijayo na Al Ahly. Saa 1 anacheza Ahly na JS Kabylie.
Utatoa update.
Tunakwenda kuya hiyo story update. Hiyo sitatuhusu sisi, hiyo kimya kimya. Update ni saa 4. Saa 4. Hussein Masanza ana kazi.